Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Naam, kama tunavyofahamu hivi sasa mjadala umeibuka kipindi cha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunavyoelezwa katika sira na hadithi za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kama kipindi hiki ndicho ambacho alichozaliwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, basi baadhi ya watu kusema maulid yanafaa na wengineo kusema maulidi hayafai. Kwanza kabisa ni kufahamishe wewe ambaye unanisikiliza kuhusiana na suala zima la maulid ni katika jambo ambalo lina ikhtilafu. Unaweza kujiuliza kwa wewe ambaye una dalili na aya na hadithi za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa nini nikuambie jambo hili lina ikhtilafu hali ya kuwa una hadithi na aya? Na wewe ambaye unaipinga kuhusiana na suala zima la maulid, kwa nini useme nasema jambo hili lina ikhtilafu hali ya kuwa una aya na hadithi kwamba jambo hili halifai? Sasa nisikilize kwa umakini, utoke na ibra kubwa sana, utoke na mazingatio makubwa sana. Na kipindi unamwambia mwenzako maulid yanafaa, uangalie njia ya kumwambia, na wewe ambaye unaipinga hadithi uangalie njia gani ya kumwambia hayafai. Kwanza kabisa tukianza na wanaozuoni wanaosema maulid ni jambo ambalo linafaa. Kwanza kabisa maana ambayo wanayokusudia ya kwamba maulid yanafaa. Maulid maana yake ni hivi, wanasema kwamba maulid ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambayo Waislamu wengi hufanya kwa njia ya ibada, kama vile wanasoma Qur'ani al-Karim na kumtaja Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kutoa sadaka, na katika mkusanyiko huo kuelezana sira na mlolongo wa maisha ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wanasema miongoni ya wanawazuoni ambao wanaokubali, unatakiwa ulifahamu hili, Imam ambaye ni maarufu sana na tunamsoma usiku na mchana na kuvifuatilia vitabu vyake watu wote, Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti anaeleza kwamba kuhusiana na suala zima la maulid ni jambo ambalo linalofaa kisheria. Ukienda kusoma katika kitabu chake cha Husnul Al-Maqsid au Husnul Al-Maqsid fi Amali al-Maulid, anaeleza kwamba maulid ni jambo ambalo linafaa. Kubwa zaidi na Imam Ibn Hajar As-Saqalani naye anaeleza kwamba kuhusiana na suala zima la maulid ni jambo ambalo linafaa. Ukienda kusoma katika kitabu chake ambacho ni maarufu sana, ni kitabu gani kile, lakini pia anasema kwamba hiki ni kuhusiana na jambo hili ni bid'an hasana, ni bidaa ambayo iliyokuwa njema. Lakini pia al-Imamu Ibn Kathir naye anaeleza katika kitabu cha Al-Bidayatu wan Nihaya kwamba kuhusiana na suala zima la maulid ni jambo ambalo linalofaa kisheria watu wafanye maulid. Lakini pia tukienda kwa al-Imamu Abu Shama al-Maruf al-Maqdisi, ambaye huyu tunamfahamu ni maarufu sana, mwalimu wa al-Imam An-Nawawi, naye anasema kwamba maulid ni jambo ambalo linalofaa na anakubaliana kuhusiana na suala zima la maulid. Lakini pia tukisoma kile kitabu cha Subulul Huda cha al-Imam As-Sakhawi, naye anaeleza kwamba kuhusiana na suala zima la maulid ni jambo ambalo halina shaka na linakubalika kisheria. Maimamu ni wengi ambao wanaosema maulid ni jambo ambalo linalofaa. Nikumalizia tu na yule al-Imam Al-Qaslani anaeleza, al-Imam Al-Qaslani ambaye tunafahamu mwandishi wa Al-Mawahib Al-Luqniya, kwamba jambo hili ni jambo ambalo linafaa kisheria. Kwani hawa ambao wanaosema jambo hili linafaa, Kwa maandiko gani ambayo wanaofuata kusema jambo hili linafaa? Twende katika Quran sura ya 14 aya ya 5. Allah tabaraka wa taala anaeleza katika aya ya 5, wadhakiruhum bi ayamillah, na wakumbushe kwa siku za Mwenyezi Mungu. Aya inasema hivyo. Tukiangalia hapa wakumbushe siku za Mwenyezi Mungu, maulama wanasema au wanadai ya kwamba Maulid ni katika ayyamullah, siku ya muhimu sana za historia ya Uislamu. Hivyo basi kipindi ambacho anazaliwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni vizuri sana kwa akawa anatajwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwa kumwenzi, kwa kusoma Qur'ani, kwa namna ambavyo Maulid kama yanavyofanyika. Pia moja ya hadithi ambazo wanazozifata na kusema Maulid ni jambo ambalo linafaa, ukisoma ile hadithi ya an Abi Qatada al-Ansari annahu suila an sawmi yawm ithnain faqala fihi. Hii hadithi ambayo ni maarufu sana, ukienda Sahih al-Muslim hadithi ya 1162 ndio hii ambayo tunasema siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kuhusu kufunga Jumatatu, akasema huu ni siku niliyozaliwa na ni siku ambayo niliyeteremshiwa wahi. Subhanallah, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameheshimu au aliheshimu siku ambayo aliyezaliwa kwake na kufunga, kwa sababu anaelewa ni moja ya siku ambazo alizoteremshiwa pia pamoja na wahi. Naam, tuamie upande wengineo ambao wanaosema kwamba Maulid ni jambo ambalo hawakubaliani nalo. Kwa ufupi, maulama ambao wanaosema kwamba Maulid ni jambo ambalo halifai, Al-Imam ambaye tunamfahamu na vitabu vyake tunavifahamu, Al-Imam Ibn Taymiyyah anaeleza kwamba jambo hili ni jambo ambalo halifai. Tukienda katika kitabu chake Al-Iqtida As-Siratul Mustaqim anaelezea hivyo, nenda ukasome, utapata anapinga kuhusiana na suala zima la Maulid. Nitaelezea maimamu watatu tu ili tupate kupata muda mwingi wa kufafanua kwa upana zaidi kwa kuhusiana na masala kama haya. Lakini tukimsoma pia Al-Imam Al-Faqihan, naye pia anaeleza katika risala yake ambaye ni muhimu sana tunaifahamu, Al-Mawrid fi Amil Al-Maulid, anaeleza katika risala yake hii kwamba Maulid ni jambo ambalo halifai na kupinga kuhusiana na suala zima la Maulid. Lakini nimalizie kwa shekhe wa al-Imam wa mwisho, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhabi, tunamfahamu huyu, pamoja na wafuasi wake kusema kwamba hili ni jambo ambalo halifai. Je, wanasema halifai kwa kufuata dalili zipi katika Qur'ani na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nakupa hadithi moja na aya moja kama nilivyotoa hadithi moja na aya moja, ingawa aya zipo nyingi na maelezo yapo mengi. Tukienda katika Qur'an, Allah anasema katika sura ya 5 aya ya 3 katika suratul Maida, Allah anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu. Wanasema katika wale ambao wanaopinga maulidi, dini imekamilishwa, hakuna haja ya kuongeza sherehe mpya. Hivyo basi kuhusiana na jambo hili halifai. Pia na kufuata hadithi ya Aisha radhiallahu anha qalat, kusema amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, atakayezua katika dini yetu jambo ambalo sio miongoni mwake, basi litarejeshwa kwake. Ina maana ukisema ukizue kitu na kusema ya kwamba kipindi cha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hakukufanyika kwa muundo huu ambao watu wanafanya. Lakini pia ukienda kwa maswahaba nao pia hawakufanya jambo hili, hali ya kuwa maswahaba walikuwa wanatambua aya vizuri. Lakini pia wanasema ya kwamba Moja ya maelezo yao ambayo yanaitoa, attabiina nao hawakutekeleza jambo hili. Jambo hili limekuja kufanyika katika karne ya hivi sasa karibuni. Ndugu yangu Muislamu, kwamba jambo hili wanawazuoni wakubwa wameeleza kwamba linafaa na wanawazuoni wakubwa wameeleza kwamba jambo hili halifai.